Zingua. E bwana, dada wa taifa ameripuka mazito baada ya serikali kutangaza ajira mpya, lakini pia kutangaza ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi wanaofanya sekta binafsi. Kwanza ripoti hii imeripotiwa na Ridhiwani mtoto wa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini Mange Kimambi amepost Ridhiwani na kusindikiza ujumbe mzito kweli kweli. Ameandika kwamba mtatoa milio yote na bado Watanzania msidanganyike hata dakika moja, huu ni utapeli tu. Kama hizo ajira walizotangaza walikuwa wapi siku zote mpaka waone wanaondolewa madarakani ndio wadanganye kama watatoa kama watoto wadogo. Nyambafu, sasa hivi maji yamefika shingoni, ndio mnakumbuka kuna wananchi mnatakiwa kuwasaidia. Before mlikuwa mnajiona miungu watu, alafu sasa mnawadanganya tu ili wasiandamane. Nyie jitaharisheni kutoka tarehe 29 Oktoba. Hakuna kitu mtafanya sasa hivi kitakanseli maandamano. Hakuna kitu mtafanya sasa hivi kitapunguza uchungu walionao Watanzania kwa mateso mliowapa miaka yote. Lione linapitishwa ubunge yeye na mama yake bila kupingwa, kisa baba yake anasaidia fisadi lishikilie nchi kinguvu. Bunge limejaa familia ili msaidiane kufilisi nchi. Watu wanatekwa, bunge linagoma hata kuongelea. CAG anasema matilioni yamepotea, bunge limegoma kuhoji na bado mkaona 2025 mtuwekee bunge bovu kupita lililo bunge la kifamilia na machawa. Mwisho Oktoba 29 litakuja bunge la wananchi. Bwana, huu ni ujumbe wa dada wa taifa Mange Kimambi baada ya taarifa ya serikali kutangaza ajira mpya, lakini pia kutangaza ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi na wafanyakazi sekta binafsi. Endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.